Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Yes bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks Official na hii ni collab ya Kumekucha pamoja na BinaTv, na mbele yetu hapo tuko na Unstoppable P, Unstoppable Pendeza hatari.
Yes, two.
Ah! New shemeji in town.
Jamani, kwa nani tena? Ehe, ikaje?
Inasemekana eti kwamba yule King of Singeli,
Ehe. Mfalme. Mfalme.
mfalme mwenyewe akisema nataka mchanga uruke juu, mchanga unarushwa juu.
Eh. Anashinda tuzo za TMA au? Kafanyaje?
TMA wamemweka kwenye nomination, wanasema anashinda.
Anashinda yule. Anashinda, achukua. Achukua.
Dulla Makabila hatari.
Makabila. Anashinda. Tuzo anashinda.
Unajisikiaje ukisikia jina la Dulla Makabila?
Najisikia raha, naimba singeli, napenda tuzo anachukua kila siku yeye, jamani, mimi nafurahi. Alafu saizi ni mheshimiwa kitengo cha burudani, jamani, mimi ni nani nisifurahi? Yeah.
Mambo yako mazito haya, Pendeza.
Jamani.
Sema unapenda sana waimba singeli, kwa nini?
Kwa nini? Yaani unamaanisha nini? Ukiwa una maana gani? Ukiwa una maana gani?
Unapenda sana watu fulani wembamba wembamba, kaka fulani wembamba.
Ukiwa na maana gani?
Sasa yule aliyepita.
Nani?
Namjua bana.
Mimi sijui mtu.
Kijana fulani hivi mtoto wa Uswazi naye mwimba singeli pia.
Simjui. Si hata kuonana.
Wasafi.
Simjui.
Akasemekana basi wewe ukawa na nani D Voice, watu nao watu wa Mbeya.
Watu wa Mbeya ndugu yangu. Kama unavyosema watu wa Mbeya, mimi simjui kuonana naye.
Ndio maana nikasema kwamba unapenda sana waimba singeli wewe.
Hapana.
Au unapenda ile vibe lao lile?
Kwa nini?
Twende beach tukaenjoy, twende kushoto wewe. Twende hivi.
Bana mimi yule simjui, mimi namjua tu mheshimiwa.
Ngoja kwanza, Unstoppable. Unajua wewe ni Unstoppable P, Pendeza.
I know, yes.
Bad girl.
The one and two.
Unasema msanii kutoka WCB, lebo namba 1 Tanzania,
Hatujawahi kuonana. Hatujawahi kuonana.
D Voice.
Hatujawahi kuongea. Hatujawahi yani kukutana hivi. Mimi kama mimi na wewe tunapokaa hivi tunaongea au bana, umeona kama hapa tuko wengi, wengine yuko nje. Hatujawahi hata kukutana eneo moja, mimi nipo na yeye yupo, hatujawahi. Kweli? Kwa nini kudanganya?
Yale malike like makopa kopa comments za makopa kopa zile.
Lini?
D Voice umjui leo hii Pendeza, usifanye hivyo ujue.
Kumjua namjua, si ni msanii anaimba, lakini hatujawahi kuwa na urafiki wala kuonana wala kuongea.
Wala sio washikaji. Wala hamjawahi kuonana physical hivi.
Hatujafahamiana, hatujawahi. Kweli?
Muogope Mungu.
Sasa mimi nikudanganye?
Kweli? Kwa hapo sasa hivi tukiandika namba yake haitokei hapo.
Haitokei.
Acha wewe.
Haki ya Mungu.
Nini umependa kutoka kwa Dulla bwana? Kwanza hebu tuambie kwa sababu
Msanii mzuri, mweupe, ana hela, anafanya kazi serikalini. Hicho tu nipende nini? Hata ungekuwa wewe, yaani hata wewe unapewa nafasi unaambiwa, "Hey, unapenda nini kwa huyu?" Unafikiri unasema nini? Ana hela, mweupe, anafanya kazi serikalini. Jamani, hata ungekuwa wewe.
Hatari. Basi yule ambaye ulikuwa unasemekana una date naye, naye pia inasemekana naye kaachwa na yule alikuwa na date naye. Yaani mambo ni mengi.
Sijaelewa.
Yaani chain ni kubwa.
Yaani aje?
Huyu ambaye umesema hujawahi kukutana naye, divorce. Naye kumbe ameachika kwa Rudiva kule.
Sasa mimi habari zao zinanihusu nini?
Mambo kwani yanakuaje? Mimi ananichanganya. Mimi ananichanganya kweli haya mambo.
Sasa mimi habari zao zinanihusu nini? Mimi hazinihusu.
Eti kaachika sijui.
Sasa mimi habari za mtu sijui.
Kwani ikitokea Pendeza zimeandaliwa show za Singeli au sio bwana? Ehe, huku kuna ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Naenda kwa Dulla. Tumemaliza swali.
Huku imeandaliwa show ya D Voice na mashabiki zake, huku show ya Dulla Makabila na mashabiki zake.
Nishakujibu. Yaani nilijua unaenda kuuliza nini ndio maana nikakujibu hata kabla ya kumaliza swali. Naenda kwa Dulla. Kama Mama Samia mwenyewe mheshimiwa wetu mama yetu anamwamini Dulla yule pale ana perform mbele yake, mimi ni nani nisiangalie show ya Dulla?
Yule aliyopita alikuwa aminiwa serikali yule.
Ase. Chosco unafanya nini lakini hebu acha.
Kwanza bana, by the way tukiachana na mambo yote, hongera kwa kufungua new office hapa Sinza.
Bonge moja la ofisi nimeona umelipanga vizuri kabisa, madurachi, miwani kila sehemu imekaa kwenye mpangilio wake. Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Yeah.
Yeah.
Nywele zinalipa kumbe.
Sana sana namshukuru Mungu.
Watu waache kudharau biashara za watu.
Ya, napata chochote chakula, alhamdulillah mpaka leo mnamuona pendeza hivi ya nywele. Namshukuru Mungu.
Nini kimefanya umehamisha ofisi kutoka ilipokuwa pale karibu na Wanyama Hotel ukaisogeza kwa mbele kidogo?
Kwanza kabisa ni wingi wa kazi ambazo naenda kufanya hapa, kwa sababu sihusishi na nywele tu, nina makeup studio, nina audio production na video production na music distribution. Kwa hiyo hapa ni pakubwa zaidi, nafanya yani industry iko hapa. Yeah.
By the way, hapa hapa kuna headquarters za Pendeza's Hair, nimeona ndani kule kuna studio. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ngoma pia tutakuwa tunarekodi hapa hapa.
Yeah, ngoma ni hapa hapa, video hapa hapa.
Studio yako binafsi.
Yes.
Kwa hiyo unachokuwa unakifanya labda unamuita producer anakuja, anatengenezea beat hapa hapa, kila kitu kinaisha hapa hapa.
Yes, kila kitu kinaishia hapa. Pia na wasanii mnakaribishwa, unakuja and hatuchagui, sio lazima ufanye na producer wetu hapa hapa. Unaweza ukaja na producer wako tukauzia session, mkafanya kazi yenu, then mkaondoka.
Nini kimekufanya ufungue studio hapa ofisini kwako? Yaani studio ya muziki, wakati kuna maproducer tunajoga wasanii nyewe mnaenda kurekodi kwa maproducer fulani, lakini umethubutu kufungua ofisi hapa.
Hata huyo producer naweza nikamleta hapa akafanya kazi na mimi akiwa hapa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Yes.
Na wewe pia uko free kurekodi na producer yote yule.
Yoyote, mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Ndio maana umeona hata Pendeza Hair tujatangaza kwamba tuna producer fulani. Tunafanya na producer yoyote. Kwa hiyo hata msanii unaweza ukaja hapa ukasema unataka kufanya producer nani, tukakusaidia kumapproach na ukafanya naye kazi mkiwa hapa hapa Pendeza HQ.
Yeah.
Yeah.
Lakini sio lebo.
Sio?
Sio lebo, yani hujafungua lebo eh?
Hata no. Mimi mwenyewe natamani kuwa kwenye lebo ndugu yangu.
Sema tukirudi kwenye mambo mengine mnaendana
Na nani?
na makabiwise, makabila. Mnaendana sana bwana. Asa mtoto si atakuwaje chocolate color sijui maana baba mweupe mama chocolate fulani, mtoto si atakuwaje?
Karibuni jamani, Pendeza's Hair tunapatikana Sinza Mori, karibu kabisa na ofisi yangu ya zamani. Kwenye Bolt au kwenye map ukiandika Pendeza's Hair Headquarter inakuleta paka hapa, so karibuni sana.
Haujamwalika na nini?
Nani?
Device. Aje hapa kuna show.
Mimi mwanaume wangu amekataza kuongelea watu. So I'm sorry. Sitaki kumkwaza baby, siwezi kukwaza, siwezi kuongelea ex yoyote kama ulivyosema. Maneno yake ni sheria, unajua. Yeah.
Ukiachana na kuwa msanii ambaye anaaminiwa na serikali, msanii namba moja wa Singeli, kipi cha tofauti ambacho nakipenda kutoka kwa Dulla Makabila?
Ni mume. Ni mume.
Ukiwa na maana kwamba ni mume vipi yani?
Anajua majukumu yake. Yaani kunaweza ukawa mwanaume lakini sio mume. Yaani ni mwanaume afa anajua majukumu yake, anajua saa hizi mwanamke wangu anataka nini, kuna moja mbili tatu anajua. Yeah.
Wao waliopita maskini ya Mungu bahati mbaya akawajui majukumu yao.
Na upumbavu.
Umeonea huruma ndugu yangu Lukawish sasa.
Achia wimbo leo oya.
Unaachia wimbo leo pia?
Kaachia nani huyo Lukamba baby. Ongea sana mnamsikiliza wimbo.
Hatari.
Nini?
Wimbo wa Lukamba mnamsikiliza.
Kaachia ngoma inaitwa Baby.
Ndio mnaniambia sijui. Niko busy sana na focus kwenye page wanazomposti mheshimiwa anashindania tuzo, mimi nikaangalie nini jamani? Mbona natafutia ubaya?
Alafu nimegundua Pendeza unapenda vitu vyembamba vyeupe.
Mimi wanaume weupe tu ndio watakuja kuniua hapa duniani.
Bado hatujafikisha dakika 8.
Wanaume weupe tunakuja kukua. By the way, lakini pia ukiachana mambo yote kuna swala moja ambalo unanifurahisha kutoka kwako ni mapicha. Yaani swala mapicha kwako sio shida zako. Yaani ushavuka huko. Unapiga picha kali sana.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Umegundua nini?
Napenda mwanaume wangu pia anapenda. Yaani kabla picha haijafikia nyie anatumiwa yeye kwanza. Baba, hiyo vipi? Hiyo post ikae mbele, hiyo usiweke. Maelekezo tu. Ndio maana nakwambia ni kuna mtu ukiwa naye unafikiria, uone hivyo nimenenepa, nimechana mashavu makubwa nini.
Unafikiri ikitokea labda kwenye wasanii ambao wana date kwenye mahusiano, wewe Dulla Makabila, labda Harmonize na Posh na wengine na wengine na wengine, zikiwa kuna list, nyewe penzi lenu itakuwa namba ngapi?
Namba 1. Hata kwa nini unataka niongelee watu? Wao wameniongelea lini?
Sio kuongelea hata pesa ndio maana.
Hebu nieleze vitu hapo nihusu mimi. Mimi namba 1, namba 2 na namba 3.
Hizo zingine mwachia, hizo namba 1 mpaka 3 wewe.
Wengine wagawane wao kidogo kidogo. Waekane hata wawili wawili.
Sema jamani. Kwa ndoa lini?
Na nani?
Si Dulla?
Sasa mimi najioa. Ukimwona muulize.
Tabia ile tuambie hapa ndoa lini?
Ukimwona muulize.
Uko tayari lakini?
Yeye ndo ataamua. Sasa hata nikikwambia wewe niko tayari utanioa? Aya, wewe mwembamba mweupe, niambie kweli hata nikwambia niko tayari utanioa?
Eh? Eh.
Niache mimi.
Kwa kumbe ni maamuzi yake mwenyewe kule hata.
Muoaji ndo anatakiwa ajue.
Unatamani upate watoto wangapi na Dulla?
Ndakupiga ujue.
Awe tuambie, unajua wewe unaonekana una fall sana bwana, pendeza bwana, una fall sana in love.
Ndakupiga. Bana niache.
Okay, tuambie kwanza kuhusiana na hili dude ambalo unalivaa hapo. Linaendaje?
Kwenda wapi?
Bei yani.
Sijui, nimenunuliwa.
Shemeji ameleta? Amekuletea? Lini amekununulia? Mheshimiwa naye ana hatari. Kwa hiyo mheshimiwa katoka zake huko Kizimkazi kakuletea zawadi. Eh? Na Dulachi amekuletea mwenyewe?
Jamani, hizi zinauzwa hapa hapa Pendeza Zea, zipo 15,000 tu.
Yeah. Lakini umetuambia hii pendeza amekuletea shemeji Dulla Makabila. Amekuletea hivyo toka Zanzibar eh?
Sijui hata kanunua wapi.
Anauliza kuhusu project mpya.
Project mpya naachia very soon, nafikiri pa Ijumaa ifiki na hapa nyimbo fulani hivi yani inahusu mapenzi. Nimependa ndugu yenu, nimependa dada yenu, yani sielewi. Kwa hiyo subirini tu.
Penzi anakuvuruga sana ndugu yangu. Pendeza.
Mimi hamna kitu duniani nimeleta zaidi ya kufanya zaidi ya mapenzi tu. Hivi vingine vya ziada.
Kama ngoja, yaani wewe umezaliwa duniani kwa ajili ya mapenzi.
Kwa ajili ya mapenzi tu, kuhusiana. Yaani swala zima la mahusiano nipendeza. Yaani ukisikia mahusiano na mapenzi ni mimi hapa.
Vingine ah?
Vingine vinafuata. Sasa muona mamangu mwenyewe kacheka somo yangu huyu hapa. Ni mama afu ni somo, yaani mamangu mdogo afu ni somo yangu. Yeye mwenyewe kamaliza.
Kwamba umeleta duniani kufanya mapenzi tu.
Mapenzi tu.
Vingine havikuhusu.
Mamangu mdogo kumsikia sauti yake aliongea. Kuna muda ananipigia simu ananikumbusha. We mtoto we, jambo fulani umefanya utaachika wewe. Unaona, si unaelewa? Mimi ukisikia mapenzi ni mimi. Mimi ni mapenzi. Vitu vingine vipo tu vya ziada. Wewe mwenyewe tukimaliza hapa, unaenda kwa mwanamke wako. Kameramani wako akitoka hapo anaenda kwa wanawake zao. Yeyote mwenye majukumu yoyote makubwa duniani akimaliza anatafuta mtu akajipumzishe. Yaani mapenzi ndio kitu kilichotuleta hapa, vingine vinafuata tu. Uongo? Kataa. Wewe umekuja hapa ungekuwa una amani wewe saizi ungepata muda ya kuniuliza mimi maswali. Ungenuna, ungekuwa huko. Mapenzi.
Penzi hayo.
Lakini mapenzi yakiwa hivi,
Tumepiga story na wifi yako bwana dada Amina amesema umemzawadia leo, umemvalisha wigi.
Damina ananipenda sana, nampenda sana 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 sana, nampenda, ni dada yangu, yani ni rafiki yangu, ni efi yangu, ya nampenda.
Wifi yako yule.
Ila ndio kwa nataka.
Amekupongeza sana, umempa wigi la gharama anasema.
Sina baya.
Unawajali sana mawifi.
Nampenda sana Fem.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.